Karibu kuitazama M15 TV. Naitwa Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Baada ya kuwatambua wapinzani wa wananchi Yanga kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, nimemtafuta hapa Kizinga ambaye ni mwanachama wa Yanga atupe naye maoni yake kulingana na kile ambacho amekishuhudia, lakini pia wananchi walitangaza kwamba mechi hizo zitakwenda kuchezeka kule visiwani Zanzibar. Yapi maoni yake kwa upande wake kama shabiki? Tutamsikia hapa akizungumza. Karibu Kizinga, vipi?
Poa, mambo?
Uko vizuri?
Ya, namshukuru Mungu niko poa.
Mambo yanakwenda?
Mambo safi, tuko salama.
Nataka kujua historia baada ya siku hiyo makundi yanapangwa, ulikuwa wapi? Uliyapokeaje? Na ilikuwaje? Ulikuwa unatetemeka pengine ama ulichukuliaje?
Kwanza nashukuru Mungu tumeyashuhudia makundi kwenye mazingira tofauti ambayo kwanza hatukuyazoea. Ya, makundi nimeyashuhudia nikiwa lockdown ndani kabisa kwa utulivu zaidi. Nikaona tumepangwa kwenye kundi na Waarabu. Waarabu tupu. Yes, ndo bahati yetu sisi ilikodondokea pale kukutana na Waarabu tupu. Hatuwezi kusema kwamba ni kundi ambalo ni jepesi, hapana. Ni kundi gumu ambalo kwangu mimi naona ni kundi gumu miongoni mwa makundi yote magumu kwenye makundi yote ya yes. Kwenye makundi yote. Kwa la kwetu mimi naliona ni gumu sana kwa sababu kwanza ukiangalia kwenye zile renki za vilabu bora barani Afrika, sisi tuko nafasi ya 5 kama sikusahau. Lakini kwenye 5 au 4. Lakini ukiangalia namba 1 pale katika soka la Afrika, nchi ambayo inaongoza ni Egypt. Inafuata Morocco katika renki za vilabu, yani ligi bora ni Egypt, inafuata Morocco. Sasa Egypt tunaye national. Morocco tunaye FAR Rabat ambaye ni namba 2 katika viwango vya soka. Namba 3 ni Algeria, ambapo na Algeria tunao wale JSK. Namba 4 ni South Africa, ambapo hatuko naye pale mtu wa South Africa. 5 tunaingia sisi. Kwa unaweza ukaona namba 1, namba 2, namba 3 kwa ubora katika ligi bora barani Afrika tumepangwa sisi. Kwa hiyo ni kwetu sisi itakuwa ni kundi gumu, lakini mimi naamini tutakwenda kupambana kwa uwezo wake Mungu na uwezo wa wachezaji wetu, tutafanya vizuri kwa sababu
Kwani Kizinga unashtuka na zile link zile ambazo ziko kwenye zile timu zenu au ubora wa hizo timu?
mimi nimezungumzia kwanza ubora wa ligi huko wanakotoka kuanzia namba 1 mpaka namba ambayo tuko sisi. Na nimesema kwamba ni kwa kiasi gani unaweza ukaona ubora wa zile ligi na ukubwa. Kwa ni kundi gumu kwetu sisi kwa sababu kwanza ukiangalia FAR Rabat tunakwenda kupambana nao kwa sababu ni watu ambao kwangu mimi binafsi naamini tunaweza tukawafunga kwa sababu hata kwenye msimamo wa ligi yao wako nafasi ya 4 sasa hivi. Umeelewa? Yes, tunakwenda kucheza na hao wengine, sio kwamba ni wabovu, ni wazuri, lakini tutakwenda kupambana kwa sababu sisi pia tuna wachezaji wazuri, sisi pia tuna uwezo wa kupata matokeo kwa Waarabu sababu tumeshayapata sana kwa Waarabu. Tuna kila sababu ya kushinda na tuna mbinu. Sababu unajua unapomfunga Mwarabu lazima uwe na mbinu. Kama tumewafunga Waarabu wengi, mwalimu wa mbinu tunaye, na kama tumewafunga Waarabu wengi, ina maana tu hatukuwafunga tu kama kuingia uwanjani.
Mwalimu wa mbinu mnaye.
Ni ziko mbinu ambazo tumezifanya mpaka kuja kukabiliana nao na tukawafunga. Kwa hiyo naamini tunakwenda kuwafunga.
Lakini Kizinga, ukitazama licha ya kwamba umesema hivi group lenu ni gumu na umeitazama linki ya timu ambazo mnakwenda kukutana nazo ni ngumu, pengine itakuwa ni ngumu sana kwenda kuvuka kwenda kwenye hatua ya robo finali kama ambavyo mmewahi kufanya hivyo kufika kwenye hatua ya finali kwenye kombe la shirikisho.
Hapana, kwanza niseme kitu kimoja. Hakutakuwa na ugumu sana kwetu sisi kwa sababu kwanza ukiangalia hii michuano inapoingia kwenye swala la hatua ya makundi, kitu kikubwa kinachofanyika ni kuhakikisha unapata matokeo kwenye ardhi ya nyumbani. Ukipata matokeo kwenye ardhi ya nyumbani, ina maana umejitengenezea kitu kikubwa zaidi. Kwa kwangu mimi naamini tukishinda michezo mitatu kwa namna ambavyo nini ambayo tumepangiwa sisi, group ambayo tuko nalo sisi, alama 9 zinaweza zikatufikisha sisi hatua ya robo finali. Na mimi naamini katika ardhi ya nyumbani tunakwenda kuchukua alama 9 pale Amani Zanzibar, na baada ya hapo tunakwenda kuchukua alama 2 kutoka kwa FAR Rabat, tunakwenda kuchukua kwa JSK. Mimi naamini kabisa hawa watu alama 2 kwao sisi tunachukua. Sio mara ya kwanza tunakwenda pale katika uwanja wa Morocco, Algeria, tumekwenda sana pale.
Nimecheza nao.
National tumecheza nao, Kwa hiyo tunazifahamu zile mbinu za Waarabu kwa 100%.
Kizinga, kusema kwamba kundi lenu ndio gumu kati ya makundi yote, ukimaanisha kundi la Simba sio gumu
Sina maana ya kwamba sio gumu, ni gumu la Simba, lakini nimezungumzia kwenye vile viwango vya soka. Yes, lakini Simba wao wako na experience ya Tunisia. Mtu ukiwaangalia watu wa Simba wengi wanazungumzia kana kwamba ni wale experience wanaona wanawaweza, wanawaona Petro wanawaweza, lakini wameshindwa kuelewa kwamba Petro ni miongoni mwa timu ambazo zimejiweka kwenye position nzuri kwenye michuano ya Afrika. Wako kwenye namba nzuri ambazo zinawabeba vizuri. Ukiwaangalia experience ya Tunisia ni miongoni mwa timu bora sana za juu. Ukiachana na National, ukifuata Mamelodi, wanakuja experience ya Tunisia. Ni timu kubwa katika timu kubwa barani Afrika. Kwa kwangu mimi nawaona, na niliwahi kusema siwaoni mimi Simba. Simba mimi siwaoni wakiingia hatua ya robo finali.
msimu huu,
Ya, siwaoni wakiingia hatua ya robo finali kwa sababu Petro nawaona kwa namna ambavyo nimekuwa nikiwafuatilia Petro. Petro amekuwa na mchezo mzuri sana. Wamekuwa wakifanya vizuri. Nikiwaangalia experience ya Tunisia bado wako kwenye ubora wao. Lakini nasema pia siwaoni Simba kwa sababu unajua mpira una historia yake. Ukiwaangalia Simba wameonyesha udhaifu mkubwa sana katika wakati huu kwenye michuano ya kimataifa. Kwa mfano Simba, ukirudi nyuma kwenye historia ya Simba, Simba alikuwa sio wa kupoteza, Simba alikuwa sio wa kukosa alama tatu au kukosa goli hata moja katika uwanja wa nyumbani. Lakini kwa kilichotokea ni anguko, na inaonyesha ni kiasi gani watakwenda kuanguka zaidi msimu huu, kwa sababu tofauti na sisi.
tofauti na nyie uko lenu
Yes, sisi halitakuwa anguko kwa sababu sisi ukiangalia Dar es Salaam Young Africans, sisi tumeshinda kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Kushinda tu uwanja wa nyumbani yes, inatoa taswira fulani ya kuonyesha kwamba mwanga mzuri unakuja, lakini huyo ambaye amepoteza michezo takriban miwili kwenye ardhi ya nyumbani, hili ni ishara tosha kwamba huyu mtu anakwenda kuanguka, atoboi, hawezi, atoboi.
inatoa taswira fulani, hawezi kuutumia uwanja wake.
Sasa Simba kama ameweza kukosa alama tatu hapa na kufunga hata goli moja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huyu utamuona kweli anashinda michezo yote mitatu kweli?
Sababu zako hizo Kizinga, lakini
Hesabu zangu, lakini ni hesabu ambazo ziko wazi, ndio, kwa sababu mpira una historia yake na takwimu watu wanachukua.
ziko wazi au?
Kama umeshindwa kupata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani, wewe unaenda kupata matokeo wapi?
Lakini unafikiri ni kwa nini wamefurahi nyie kukutana na Al Ahly?
Wamefurahi kwa sababu wanaamini sisi tunakwenda kutolewa na Waarabu. Lakini kitu ambacho tunataka kuambia, mpira hauko hivyo. Mpira una taswira yake binafsi. Ndio maana unaweza ukaona sisi tunafungwa na Waarabu hapa Benjamin Mkapa kwenye michuano ya shirikisho finali, tunafungwa 2-1. Tunakwenda kwao kule, nafikiri ilikuwa ni Algeria, tunakwenda kule kumaliza fainali ya shirikisho. Watu wanashangaa kuona Dar es Salaam Young Africans anashambulia sana na anapata matokeo. Tunashinda sisi fainali.
Mlikuwa na kikosi kizuri bora,
Kwa hiyo hichi hapa sio bora. Hichi kikosi ulicho nacho sio bora.
ndio wanavyozungumza sasa.
Sasa mimi nakwambia nikutoe shaka. Kikosi hichi ubora wake utakwenda kuuona Zanzibar. Timu yote inakwenda Zanzibar, mpaka na wagonjwa wote wanakwenda Zanzibar.
Na kwa nini mmekimbilia kule?
Tumekwenda kule
Mkapa iko peke yake sasa hivi imeachiwa Simba.
ndio tunawaachia Simba kwa sababu kwanza
Yaani kwanza tujue kwa nini mmeenda Zanzibar kule.
sisi bana, mimi nikwambie, sisi hatuwezi kukaa chungu kimoja na washirikina.
Leo hiyo.
Hatuwezi kukaa nao. Acha sisi twende huko.
Leo hiyo Kizinga.
Kama hauko ndani huwezi kujua mabalaa yanayowakuta wachezaji wetu. Lakini mimi nakwambia nimefurahi sana kuona timu yetu nakwenda wapi? Kule wachezaji wote watakuwa katika mikono salama. She, mtu ameukosa ubingwa mara 4 mfululizo. Amepigika mara 6. Anatafuta njia ya kukuferisha wewe. Yanga ilikuwa inaonekana kabisa Yanga ya Falls inayokwenda kucheza Rwanda inaonekana ni Yanga yenye mvuto, wakati huo ina wachezaji wengine wa timu ya taifa hawajajiunga na Yanga. Watu wanasema hii Yanga inakwenda kuwa Yanga ya balaa, lakini Yanga ile inamaliza tu inafika hapa, Yanga inapoteza mvuto, watu wanaanza kuikatia tamaa. Lakini sasa huko tunakokwenda sisi huko, mimi nakwambia huko ndio tunakokwenda kushangaza umma.
Mnaenda kuzaliwa upya.
Tunaenda kuzaliwa upya kwa sababu Zanzibar ile ni nyumbani. Yaani ni kama tunatoka hapa tunakwenda Salamanda, tunakwenda Victown. Kwa sababu pale Zanzibar muasisi wa jengo letu anatoka kule. Kwa kule sisi tuko kwenye mikono salama. Na wazee wataipokea timu, tutafurahi. Mimi niwaambie wana Yanga popote ulipo, Weka imani na timu yako. Timu inakwenda Zanzibar kwenye mikono salama, na huko ndo sehemu ambayo itakwenda kutuponya sisi, kutufanya sisi tufurahie michuano hii. Lakini tungeendelea kusalia hapa, vita ni kubwa mno, vita ni kubwa mno.
Lakini kule pia kuna Azam na Singida.
Azam kwetu sisi hana madhara kwa sababu anacheza michuano ya shirikisho. Kwani unafikiri vita ya Dar es Salaam Young Africans kwani iko kwenye hivi vilabu vingine? Yaani vita iliyopo ni huyu ambaye tumemnyanyasa kwa muda mrefu. Umeona? Alafu hii vita ni ya familia ya watu, huyu ambaye tumemnyanyasa kwa muda mrefu, lakini na wale ambao wana mapenzi na huyu ambaye amenyanyasika kwa muda mrefu.
Vita yenu ni ya mtu mmoja tu.
Pengine kuna wengine wako kwenye nyadhifa zao ujue, ambaye anaweza akafungua geti akamwambia geti la Benjamin Mkapa, ingieni mkafanye ubaya ubwela humu, mkimaliza tokeni. Anaweza akafanya hivyo. Sasa wewe unaingiza timu, kumbe mambo sio mazuri. Kwa hiyo tunashukuru timu
Kwa unaamini kwamba kule hawatafika?
tutaua mtu akifika kule.
Sasa utajua.
Ay, ulinzi ni mkali. Yaani mimi nakwambia hivi, Dar es Salaam Young Africans ikishuka tu pale Forodhani, tayari ulinzi uliopo pale ni mkubwa. Kwa hiyo kule tunakwenda kwenye mikono salama na hatutoki kule mpaka tunakwenda robo finali. Tutaomba kama kuna mchezo wote wa ligi watuletee kule kule Zanzibar. Huko huko.
Unawaambia nini Kizinga mashabiki wa Yanga kwa kile ambacho kiko mbele yenu sasa hivi Jumaa kesho kutwa mnaenda kucheza mchezo mwingine wa ligi dhidi ya KMC?
Mimi nawaambia kitu kimoja, usikate tamaa, usikate tamaa Yanga. Yanga ni ya kwako, wewe umeipenda kwa mapenzi yako ya dhati moyoni. Jitokeze twende KMC tukaujaze uwanja, tukaangalie burudani yetu. Baada ya hapo fanya maandalizi yako kwa ajili ya kuelekea Zanzibar. Unaipenda Yanga, ifate popote unapokwenda ukapate raha. Mimi naamini hizi raha unazozipata hapa sasa Zanzibar unakwenda kuzipata zingine tena balaa zaidi ya hizi hapa. Na huko ndo watu wengi watakwenda kuamini kwamba sasa Yanga kwenda kuweka kambi kule, tayari wamekwenda kujiweka sawa na wameimarika. Tukirudi hapa, gusa uone.
Shukrani sana.
Asante sana.